Kinaitwa kipindi cha kuatamia, kipindi cha kuatamia, incubation period. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuku huwa anataga mayai, lakini huwa ni lazima ayatamie ili yawe na matokeo. Viumbe wote wanaatamia. Mama huwa anatamia mtoto ndani ya tumbo akiwa hamuoni, ila anaamini yupo. Akimsikia anacheza anasema mwanangu ni mzuri sana, anaamini. Sasa kipindi hiki huwa ni kipindi kigumu sana, kwa sababu huoni matokeo na huoni dalili za matokeo. Mpaka kuku anapokuja kutotoa mtoto wa kwanza, anaanza kuona okay, kumbe kuna vifaranga, anapata moyo wa kutotoa na mayai mengine. Lakini zile siku za mwanzo ni ngumu sana, na kwa bahati mbaya sana muda wetu wa kuatamia unatofautiana. Kama ulivyo muda wa sisi kujifungua, muda wa tembo kubeba mimba, muda wa binadamu, muda wa mbuzi, muda wa ng'ombe na muda wa wanyama wengine. Kila mtu ana muda wake wa kuatamia. Kwa kila mtu hapa ana hatima nzuri kutoka kwa Mungu, lakini kuna kipindi cha maatamio, na hiki ni kipindi ni kigumu kwa sababu kila mtu ana muda wake wa kuatamia. Unaweza ukamwona jirani yako yeye amekamilisha muda wake wa kuatamia, kesho amepata kazi. Wewe inaweza kukusumbua sana. Kumbe wewe bado unatakiwa uatamie, kesho kutwa ndio wakati wako. Utamwona mwenzako kaolewa, wewe utapata shida, mbona mimi ni mrembo kuliko yeye? Kumbe muda wako wa kuatamia bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue kuna vipindi vya kuatamia. Sasa vipindi vya kumaliza huwa kuna miaka kama miwili mpaka mitano. Hapa watu wengi huwa wanajitafuta, wanaotaka kufanya biashara ndio wanajitafuta katika biashara, walioitwa na Mungu wanajitafuta katika huduma. Mimi nikiangalia kwa miaka 8 9 ambao nimemaliza chuo kikuu, nikiangalia wanadarasa wenzangu, nadhani mwaka jana ndio kila mtu yupo, yani kila mtu sasa amejipata. Unakuta huyu yupo hapa, huyu yupo hapa. Miaka 5 ya nyuma au miaka 5 baada ya kumaliza chuo, kuna wengine walikuwa wamepata kazi, wengine hawana. Kuna wengine wapo nyumbani, kuna wengine wamekata tamaa, kuna wengine ni wagonjwa. Kumbe kila mmoja alikuwa na wakati wake. Lakini sasa hivi naona kila mtu amefika mahali alipokuwa anapatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawasihi kila mmoja hapa ana wakati wake wa matamio. Na jambo la tatu la kuzingatia, kwa sababu kila mtu ana majira yake na wakati, ana muda wake wa kuatamia, tuhakikishe hatujilinganishi. Don't compare yourself with others. Usijilinganishe na wengine. Mapacha wanazaliwa siku moja, wanafanana sura, lakini wana hatima tofauti. Mnazaliwa siku moja, familia moja, lakini kila mmoja yuko tofauti. Moja ya jambo ambalo linatuasi vijana sana, na bahati nzuri mimi ni kijana mwenzenu, kujilinganisha. Utamaliza hapo, unasikia kuna mwenzako yuko Marekani, wewe unabaki unaanza kumlilia Mungu, Mungu mimi na shida gani? Wadada hapa mnakuwa wahanga wakubwa sana. Unaona mwenzako amevishwa pete ya uchumba, yaani wewe kutwa siku nzima unakaa unalialia, unasumbua wachungaji wa kuombea, pengine unahisi una mkosi, kumbe wakati wako bado. Matokeo yake unaweza ukaforce ukaenda kuolewa na mtu ambaye sio rasmi, sio sahihi, kwa sababu umeiga wengine. Umeona mwenzako amefungua biashara na unatamani ukafungue biashara. Wapendwa, kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Tulipomaliza chuo, kuna watu watatu darasani walipata kazi nje ya nchi. Kimsingi kila mmoja alikuwa anawatamania, na kimsingi tuliwatesa sana, kwa sababu hata ukikwama vocha unawapigia, na kuna wakati mpaka ikalazimika watu block kwa sababu wako watatu wamepata kazi, wengine wote hatuna kazi. Kwa ukikwama 10,000 unajua nani wa kumtafuta. Sasa wakaona ni usumbufu wa kutosha.
Nao wana majukumu yao ya kifamilia. Kuna muda walitublock, tuliwanunia kipindi hicho, tukaona na roho mbaya, tumesoma nao kwenye vimbweta, afu leo wanatusaliti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba nao wana majukumu yao, tuliwatamania sana. Mimi nimemaliza chuo nikawa mchungaji msaidizi kwenye kanisa moja Dar es Salaam. Ninapitia magumu, kazi yangu mimi ni kuomba, sauti muda wote inakwaruza tu, muda wote ni kushandalize tu, rapa shaka raba kaya manta raba, sauti inakwaruza tu, sina nauli. Wakati mwingine walio Dar es Salaam wanajua, wakati mwingine unapanda gari hauna nauli, kondakta akikuangalia unamkazia sura, na bahati mbaya huwa hawatoagi ticket, anajua umeshalipia, anakuacha. Lakini ilikuwa ni kipindi cha kuatamia. Mwaka mmoja baadaye Mungu akanijalia kunipeleka mahali fulani, Mungu akaniinua. Kuna wengine ambao walikuwa wametangulia kupata kazi, kimsingi katika vipimo vya kibinadamu nikawa juu yao. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye amekaa miaka 5 hana kazi, analia njaa kila siku mpaka tumemchoka, tumemkopesha hela harudishi, hana chochote. Unamwazima leo, kesho anakuja na mstari mwingine wa kukuazima, unampa harudishi, zingine unamsamehe, unamwachia. Lakini mwaka juzi kapata kazi, kazi yake analipwa $10,000. Alipata kazi nje ya nchi, analipwa $10,000. $10,000 ni kama milioni 28 za Kitanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi ambao pengine tumefanya kazi kabla yake kwa miaka kadhaa, yeye akifanya kazi kwa mwaka mmoja tayari ni bosi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu aliyetulilia njaa kwa miaka 5. Ninasema yote haya kwa kuonesha kwamba tuna majira na nyakati. Unaweza ukapitia magumu, ujue wakati wako bado, usijilinganishe na mwingine. Endelea kuatamia, endelea kumtafuta Mungu, endelea kufocus katika maono ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la